Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwanza kwa kipekee lazima nirudie tena, unaniambia tunaenda Rwanda. Rwanda lazima kuna watu wanafanya kazi kubwa sana, nisiwe mchoyo wa fadhila. Kuna mtu anaitwa Blaza Imran kutoka Marekani. Ni mtu mwema sana, ni mwananchi. Katika ukiniona naweza nafika Rwanda kwa ndege, naweza nisitumie basi ardhini, amechagiza hapo. Kuna mtu anaitwa DJ
Kazia kwanza hapo kwamba Rwanda unaweza usifike kwa basi.
Basi nikaenda kwa ndege, usishangae. Kuna mtu anaitwa Imran kutoka Marekani, anafanya kazi kubwa sana. Kuna mtu anaitwa DJ Kuda kutoka Marekani, ni mwananchi kweli kweli, anafanya kazi kubwa sana. Kuna mtu anaitwa Joshua, kuna mtu yuko kutoka Marekani, hao nazungumza rafiki zangu kutoka Marekani. Kuna mtu anaitwa Dani Farmer Boy kutoka Minnesota Marekani, ni mtu wa kipekee sana. Kuna mtu anaitwa Mtoto wa Neema kutoka Dallas Marekani. Kuna mtu anaitwa Layson Kiwelu kutoka Marekani. Kuna mtu anaitwa Asman kutoka Marekani. Kuna mtu anaitwa Joshua kutoka Marekani.
Nao umewapiga mwalimu.
Kuna mtu anaitwa Kisudu kutoka Marekani.
Umewapiga mwalimu.
Kuna mtu anaitwa Saidi kutoka Australia. Brother, sijui unanielewa.
Nimeshakuelewa.
Kuna mtu anaitwa Benedicto kutoka Marekani. Kuna mtu anaitwa Omar Mkristo kutoka Marekani. Sasa hao ni wananchi ambao wako mbali na wanachagiza katika national team. Umeelewa? National team pamoja na timu ya taifa. Hao ni wananchi, nazungumza hao ni wananchi. Nazungumza mbunge mtarajiwa wa Kibamba anaitwa Pochi Nene. Mzee baba ni mwananchi kweli kweli. Sasa nazungumza kuna mtu anaitwa Mekdad kutoka Mwanza, mwananchi kweli kweli. Nazungumza kuna mtu anaitwa makamu wa rais wa Young African kutoka Kongo, mashabiki wa Kongo. Respect to you. Sasa hao ni wananchi ambao wamesema mwalimu, ukipata nafasi zungumza, sisi tuko mbali, hatusikii sauti zetu, lakini tunafanya kazi kubwa sana nyuma pazia. Sasa tunaenda Kigali Rwanda kwa jambo moja kuu. Narudia tena, msimu huu uliopita nilikwambia tena kupitia hizi maiki zenu, tusema ni mwaka wa kisasi. Tulikutana na TP Mazembe ambayo katika ardhi ya Tanganyika hajawahi kufungwa na timu yoyote. Tukasema Madunduka katika kitchen party yao walifanya pale kina Baleka na piga ile goli kama unakumbuka, si ndio? Manu anatoka. Tukasema Mazembe wamekuja kwenye kitchen party ya viti maalum wamevuruga. Tukasema Mazembe walimkunguta Madunduka goli chuma 4 robo finali. Hawa TP Mazembe 2016 walitufunga sisi goli 3-1. Tukasema TP Mazembe tutalipa kisasi. Tukampiga nje ndani kama ngoma. Hatukuchoka. Akajipendekeza Rivers United. Tukasema hawa nao wamejipendekeza, msimu wa corona alitutoa kwa figisu za corona. Wamejipendekeza robo finali, tutamdunda kama ngoma. Tukamtia chuma 2 kule kwake. Alafu kaja Benjamin Mkapa tukaanza kurelax. Tukapiga pila pila sex football, tukawa tuna enjoy. Tukaenda nusu finali. Sasa msimu huu na hawa mara mwisho 2007 ama 2017 walitu challenge, walitutoa. Na kuhakikishia huu ni mwaka mwingine wa kisasi. Tunamdunda nje ndani. Nje ndani. Tunampiga Kigali, tunaenda kumpiga pale kwa Balesa watano. Yaani pale kwa Balesa watano pale ni mwendo wa 5-5. Kwa sababu najua ule uwanja utakuwa kwa Balesa watano tutapiga chuma hizi 5. Tunampiga nje ndani. Na tumpige kwa bahati mbaya. Sisi ni giant barani Afrika. Yaani unapotaja timu kubwa barani Afrika hauwezi kuiacha Yanga. Ndio maana sisi tunaanzia Kigali kwa ajili ya ukubwa. Sisi tuko nafasi ya 18 barani Afrika, wao wako nafasi ya 27. Sisi ni wakubwa kuliko wao. Sisi ni wachezaji wakubwa. Sisi tunaongoza ligi kuu Tanzania bara. Yaani ndani ya mechi mbili mtu kapigwa goli 10. Unanielewa sijui? Yaani ambaye bingwa, sikiliza, bingwa wa nchi. Tumeenda klabu bingwa kama bingwa wa nchi. Hatujaenda klabu bingwa kama viti maalum Madunduka alivyoenda. Tumeenda bingwa kama mabingwa wa nchi. Tunaongoza ligi kuu Tanzania bara. Hatujaenda kwa bahati mbaya, kwa uwezo. Yaani zile timu zote ligi kuu Tanzania bara, bosi wao, mume wao Young African yuko juu, alafu wanafuata wao. Kwa sisi ni bora. Ubora wetu tunaenda katika mashindano msimu huu tumesema. Na hii tunasema tu, mimi nakwambia kwa msimu huu tumechelewa sana tu, ni finali tena tumekosa kombe. Lakini msimu huu tuna kila sababu ya kuchukua kombe ya kabingwa. Yaani hii Yanga Ungepeleka nchi yoyote, ungechukua hii Yanga ungepeleka Misri pale, National wako pale, Pyramids wako pale, Future wako pale, Zamalek wako pale, Yanga anaongoza ligi kuu na anakuwa bingwa. Lakini kwa sababu tu Yanga yuko Tanzania tu, na nyinyi wa Tanzania mpendi vya kwenu, mnaona kama Yanga ni ya kawaida sana. Ile Yanga ukichukua pale ukipeleka pale Afrika Kusini, Yanga na kwa juu wanafuata kina Mamelodi na kina Kaizer Chiefs. So kwa ubaya ni kwa ubora. Yaani sisi msimu tulikaa tukaamua tukasema tusajili kiweledi, kimkakati kulingana na mapungufu ambayo yapo. Ndio maana umesikia juzi hapa Kipanga ameingia katika 18 zetu, tumempiga chuma 7. Kipanga ameenda kutana na wale viti maalum, wamepigwa chuma 3. Ndio huo ubora. Yaani tunaonesha ligi kuu, tunaonesha katika mechi za kimataifa na hata katika mechi za kirafiki. Kaka, mimi nakuhakikishia. Yaani leo tunamdunda nje ndani na msimu huu. Tunataka kundi letu au National au Mamelodi au Wydad Casablanca na Yanga. Na Yanga ataongoza kundi, ataenda robo finali. Sisi hatutaki, unajua kitu kimoja. Miaka ile ambayo tunapambania kuingia kwa ubora, tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Ile miaka 2014, 15 nakumbuka kabla CAF hajabadilisha marekebisho ile 2016. Tulikuwa tunakutana na challenge timu kubwa. Yaani sisi tunakutana mechi ya kwanza unakutana sisi na Joakim, mechi ya pili unakutana na wa Sudan. Sikia basi, mechi ya tatu unakutana na National Al. Unaelewa sijui? Yaani ile misimu mi 14, 15, 16 tulikuwa tunapita barabara ngumu sana kuliko timu yoyote. Bahati mbaya 2014 na nisi ulikuwa mdogo, 14, 15. Yanga ya Cannavaro anatia goli la kichwa, ulikuwepo? Ulikuwa unaona, si ndio? Sumaya National dume. Yaani National ile ndo haitatokea. Yaani wenyewe katika vitabu vyao wanakuambia ile ndo National Al bora kuliko yoyote. Ile unakufanisha na National ya mwaka 83 ndo bora kwa sababu ile kina Flavio. Sio unanielewa sijui, wakina Goma ndio ikopo ni bora kuliko yote. Ile sasa wanaenda na Yanga wanasumbuana. Yaani hapa moja bila tunaenda kule. Unaelewa sijui? Tunaenda kule wanapata goli moja, tunatolewa kwa penalty brother. Unaelewa? Yaani National tunamchallenge kwa penalty. Yaani Oscar Joshua anakosa penalty, Banuza anakosa penalty. Yaani tunaondolewa, wenyewe wanasema wanafanya maandamano, wanakaa siku tatu wanasherehekea baada ya kuondoa Yanga. Hiyo 2014, 15, 14, 15, 16 hapa nakutana tena baada ya kuwapiga kina Pierre kwa dunda sana. Tunakutana National mara pili brother. Hapa Taifa 1-1. Abubakar Yusuf jezi namba 18 anasazisha goli hapa. Unaelewa sijui? Tunaenda kule Yanga ya moto. Ina ngoma inachilwa ya moto haishikiki brother. Tunaenda kule brother, wanatufunga goli la kwanza. Donald Ndombo Ngoma anapiga goli la kichwa anasawazisha. Unakumbuka brother? Unaongeza dakika 5. Unaongeza dakika 3. Refa anapiga mpaka dakika 5, dakika 98 sekunde 58. Wanapata goli la pili. Kipindi hicho rais wao anaitwa Hussein Mbaraka. Akatoa wiki nzima mapumziko anasherehekea baada ya kutoa Yanga Africa. Umeona hiyo challenge? Umeona hiyo challenge? Yaani Yanga kukutana National wanapishana, yaani National atamani kukutana na lakini National kukutana na Madunduka hapa moja kule apigwa kono la nyani 5. Yaani wanaona kama kilima hivi. Ndio maana nikasema muda mwingine lazima tuwape maua Young African kwa kazi kubwa wanayofanya. Yaani sisi miaka ile ingekuwa ndo sasa hivi, Yanga ile miaka ile sasa hivi, si ndio? Sasa hivi tunatoa timu mbili ndio makundi ambao Madunduka ndo alipata mselemko. Kipindi kile ndio kama yani zile changamoto kukutana na Yanga, kukutana na Madunduka katika hatua za mtoano kuingia makundi. Asingeingia mpaka leo. Lakini Yanga unaona wanatengeneza timu yao, wapata changamoto, tunaenda tunafuzu, tunaenda. Tulipitia njia ngumu mno kuliko timu yoyote katika ardhi ya Tanzania. Kipindi sisi tunapambana hizo timu wakubwa majani tunapishana nao. Madunduka wapata nafasi ndio hivyo. Wanakuja hapo. Kwa mfano pa challenge, yani na hii ni challenge kwa wote, hata nyinyi waandishi mkafanya utafiti. Kwa nini Madunduka maisha yao yote wamefunga ndoa na robo finali? Kwa nini? Hawaendi. Kwa nini? Kwa sababu huko hatua za mwanzoni wanakutana na vibonde brother de Agosto, wanakutana sio na kina Big Boss vibonde. Lakini unapokuwa katika hatua ya maamuzi head to head wanashindwa kuondoa. Hata hao magiant ambao wanakutana nao katika hatua za makundi, ingekuwa head to head wanashindwa kuwatoa. 2014 kwa mfano, 18 anakutana National hapa moja kule chuma 5, ingekuwa knockout hawajaondolewa. Unaelewa sijui? Haya basi umeenda robo finali, unakutana TP Mazembe, muondoe. Anakutia chuma 4. Yanga anakutana TP Mazembe, Yanga anampiga TP Mazembe nje ndani. Unaelewa sijui? Anakutana kundi lingine na kile Berkane kombe la shirikisho. Berkane si mkubwa barani Afrika. Sio wako nafasi ya sita, si ndio? Si mkubwa. Hapa moja kule chuma 2. Knockout hajaondolewa. Sio ameondolewa. Anakutana Kaizer Chiefs.
Robo fainali. Si ndio? Hapa kule anakutia chuma 4. Hapa anakuta hapa unamtoa, unampiga chuma 3 anaenda. Yeye anapokutana na Giant anaondolewa. Unaelewa sijui? Kwa maisha yake yote anakutana na Asiki hapa 3-1, uongo? Kwa apigwa chuma 3 kama knockout hajaondolewa. Sasa hiyo kujisifia kote kwa sababu hajakutana na Giant. Yaani katika kuingia makundi hajakutana na Giant, na anapokutana na Giant anaondolewa. Lakini Yanga anapokutana na Giant anamuondoa. Unaona ukubwa wa Yanga oh brother. Unaelewa ukubwa wa Yanga? Yanga utatipima napiga nje ndani kutoka Klabu Afrika na muondoa nyumbani kwake. Na kutana na Mwanasiti na muondoa brother. Unanielewa sijui? Na kutana na wakubwa mimi na wa challenge ya watamani kutana na mimi. Ndio maana nakwambia katika ukanda wa CECAFA timu bora kwa sasa, yaani haina mjadala kwa makombe, kwa kufanya vizuri ni Young African peke yake. Wameenda miaka yote hii mitano ya corona, wameshindwa kufika hata nusu fainali. Yanga ameenda mwaka mmoja tu mwanaume fainali. Sio fainali kwa bahati mbaya, fainali kwa ubora. Yaani bingwa Morocco FC Rabat anaondolewa na Marumo. Mimi Marumo na mdunda nje ndani. Unanielewa sijui? Ule Wydad si bingwa, Wydad si kwa bingwa kwa bingwa. Wydad si alimtoa Madunduka. Raja Casablanca si ampiga Madunduka chuma 6. Yaani Raja Casablanca na ujanja wake anashika nafasi ya 5, anashika nafasi ya 5 katika ligi ya Morocco. Bingwa wa FC Rabat anakutana na Marumo. Marumo anampiga FC, anamtoa, anampiga FC Rabat anamuondoa, anaenda nusu finali. Unaelewa sijui? Yaani Marumo anamuondoa bingwa wa Morocco. Huyo mshika nafasi ya pia Morocco anamuondoa Madunduka. Mshika nafasi ya 5 wa Morocco anamdunda Madunduka chuma 6. Umeona njia zilizopita Yanga? Kwa Yanga unakuta apita timu, apita hatua ngumu zaidi kuliko nani Madundu? Kaka, sisi ni bora kuliko timu yoyote katika ukanda huu mwanangu.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.